Labda tuongee kitu ambacho kinatusumbua sana watu wengi. Do you want to be happy? I mean, unatamani kuwa joyful? Na nakutana nayo sana hii, mwalimu, naomba unisaidie kuwa joyful, nisaidie kuwa na furaha ya ndani. And then unamwambia mtu, do you want to be joyful? Do you want to be happy? Regardless na situation yoyote ulionayo. Okay, kuwa unavyotaka kuwa. Sasa hapa ndo shida inapoanza. Unapomwambia mtu, do you want to be joyful? Just be joyful. Start to be joyful. Anaanza kukwambia kwamba yes, but watu wananiambia hivi, people are doing this to me. Sasa hapa ndo tatizo linapoanza. Wewe unaposema do you want to be joyful, ukasema yes, I want to be joyful. Alafu unapoambiwa sasa be joyful, ukaanza kusema watu wanasema wameniambia hivi, nimesikia hiki, wanasema hivi, wanasema hivi. Sasa hapa ndo shida inapoanza. Wewe unataka kuwa unavyotaka kuwa, yani unavyotaka kujisikia. You want to be joyful. Sawa. Lakini shida inakuja kwamba wewe hutaki wenzako wawe wanavyojisikia. Wao wameamua kuchagua kuwa miserable, wameamua kuchagua troublesome. You don't want them kuwa wawe wanavyotaka, lakini wewe unataka kuwa unavyotaka wewe. Hapa ndo shida inapokuja. Nikwambie kitu, hauwezi kuwa huru kama huwezi kuruhusu wenzako kuwa huru. Yaani huwezi kuwa huru kama hutaki wenzako wawe huru. Kwa maana ya kwamba effort utakayoitumia kumfanya mtu mwingine asiwe huru haitakufanya huru, kwa sababu it is an effort. So when you want to be happy, be happy. Decide to be happy. Na wacha watu wengine wachague wanachotaka kuwa. It's their business, it's not your business. Na wakati mwingine tunashindwa kuwa happy, kuwa joyful kwa sababu tunafikiri kuwa miserable, kuwa aggressive kunalipa. Yani kuwa korofi, kwamba kunatulipa. Sometimes we think so. Na kuna wakati kweli inalipa kama umezungukwa na watu ambao ni miserable, ni wako hovyo zaidi ya ulivyo. Ukiwa hovyo inalipa because watakusifu, wataona ni mtu wao, watakupigia makofi. Na hapa ndipo tunapofanya kosa kubwa sana kwenye namna tunavyo manage yule mtu wetu wa ndani. Tunategemea zaidi credit za watu wa nje kuliko sisi ndani mwetu. Kwa hiyo ukiwa katika mazingira ambako hakuna watu wanaopenda kuwa wema, ukifanya wema hakuna hata mtu mmoja atakayekupa credit kwa sababu hujazungukwa na watu wema. Kwa hiyo tunaona ili tupate like, comments and shares and views katika society tuliopo, tunataka tuwe kama wao ili tupate credit. Lakini na kila mtu anafanya huu mchezo, kila mtu anacheza hii trick. Lakini mwisho wa siku, do you want to be joyful? Because this trick inakata pande zote mbili. Okay, itakupa upande mmoja kwamba, lakini mwisho wa siku, will you be happy inside? You will not be happy. Kwa hiyo unachotakiwa kuhakikisha wakati wote, take decision, amua kile ambacho wewe unafikiri kitakupa joy inside. Kwa mfano, mi saizi hapa nikisema niko kwenye public place, nikasema nivute sigara, sawa, Nitakuwa na sita kwa sababu najua kile kitendo changu cha kuvuta sigara kitaathiri watu wengi zaidi, si ndio? Lakini swala la mimi kujisikia joyful ndani mwangu inamuathiri nani? Yaani kuna mtu atasema naumia na joyfulness yako. Sometimes watu hawatajua, unaweza hata usiwaonyeshe kama una joy ndani mwako, lakini you are joyful inside. Kuna watu wanatamani wakuone na sura ya huzuni. Kama wewe ndani uko na joyful na unadhani watu katika mazingira hayo wanataka uonyeshe sura ya huzuni, give them that face, lakini make sure kwamba what you feel inside haiwi affected na chochote unachokifanya outside. Huwezi kwenda mahali ukakuta watu wanasikitika, kuna jambo fulani limetokea, wewe moyoni mwako halikusikitishi, lakini huwezi kuwa pale na ukaenda kucheka. Kwa hiyo kuna wakati cha kwanza ni kuhakikisha you do what you want to feel inside you. Unajisikiaje joy? Kama mazingira, action inayotakiwa katika mazingira hayo ni kuonyesha kitu tofauti, you can show them for that moment, lakini make sure kwamba inside you, you stay the way you are. So actions nje yetu zinaweza kuwa tofauti, namna tunavyo express nje kunaweza kuwa tofauti, lakini make sure that what you want inside you is the most important thing. Na ukisubiri credit ya jamii inayokuzunguka ili ufeel kilichoko humu ndani, you will not get it, because tuko surrounded na watu ambao they want miserable things to happen. Na ukifanya kitu cha wema, people will not even notice that upo. It's not a problem because the business is you. The main business ni wewe, sio mtu mwingine. Unajua, ukiwa umesimama na mtu pembeni hivi, pembeni yako, alafu mtu akakuuliza pembeni yako hapo kuna mtu, kwa sauti kabisa, ukasema hayupo. Yule mtu aliyeko pembeni anaweza kupaza sauti akasema hapana, nipo, nipo, mi nipo. Umenielewa eh? Sasa kama unaamua kuwa joyful ndani mwako, kuna sauti ya sadness pembeni yako itanyanyuka, hamna bwana, usiwe joyful bwana, sadness niko hapa, hamna bwana ni... Umenielewa? Au kuna mtu atakwambia no, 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 usiwe happy, kuna sadness iko hapa. Kuna mtu atakwambia hivyo? Hayupo. So what you learn ni kwamba your joy and happiness is your business. Wewe kutokuwa na furaha, hakuna kisingizio chochote cha mtu mwingine nje yako. Hakuna kisingizio cha mtu mwingine yoyote nje yangu mimi. If I want others, nikiamua kuwaruhusu wengine wachague kinachoendelea ndani mwangu, it's a problem. Mimi kama ninataka kuamua ninavyojisikia ndani mwangu, sina sababu yoyote ya kuwakatalia watu wengine waamue wanachojisikia ndani mwao, kwa sababu mwisho wa siku wanaamua hivyo kwa yale wanayoyajua, kwa information walizonazo, na wewe unaamua kutokana na information ulizonazo. Na hii ni kitu muhimu sana. You can't be free if you huwezi kuwaruhusu watu wengine kuwa free. Huwezi kuwa free kujiamulia happiness yako kama huna stamina na amani ya kuwaachia wengine kuamua kuwa wanavyotaka, wakiamua kununa, wakiamua kusema, wakiamua kuhusu chochote. It is not your business, it is their freedom. Freedom is two way, upande wako na upande wao. Kwa hiyo ukisema mimi najisikia kumpenda huyu mtu, sawa, lakini huyo mwenzako hajisikii kukupenda, alafu unamlazimisha ajisikie unavyojisikia wewe, huo ni utumwa, sio freedom.
Kama wewe unajisikia kumpenda mtu na kumuona ni mtu mwema, yeye hajisikii hivyo, ni choice yake, kwa sababu hautafuti makofi kutoka kwake, unatafuta furaha ndani mwako. Ukiweza kutenganisha hivi vitu, utapenya kirahisi sana kwenye hizi changamoto za emotions na stress na a lot of problem, because wewe utakuwa unapenya, na wakati watu wengine unafikiri uta reactive, wewe una reactive. Kuna wakati mwingine wakitaka waonyeshe sura ya huzuni, waonyeshe tu ili upite, lakini wewe moyoni mwako una amani. Kuna wakati unaongea na mtu ana hasira, amechemka, anatetemeka. What should you do katika mazingira kama haya? Usikubali emotion zake zidrive unavyojisikia ndani mwako. Hakikisha ndani mwako kuko baridi, msikilize na mpe muonekano au expression ambayo kwa wakati ule yeye anaitaka. Inawezekana anataka tu msikie kweli na kuelewa, pole bwana, samahani bwana, nasikitika sana, mimi sikudhani. Just fanya action ambayo iko relevant na mazingira yale, lakini hakikisha ndani mwako kila unachotamani kukimaintain ndani mwako ambayo ni joy, happiness, iko stable. Na hapa uta navigate. Hii ndio bulletproof. Hii ni stress bulletproof tip, very important. May God bless you. Hebu niambie, wewe umefeel, do you think this is practical? Umekuwa ukistruggle kujaribu kuhakikisha watu wengine na wenyewe wanajisikia unavyojisikia wewe? Have you been a slave kwa namna moja ama nyingine? And let's share. May God bless you. Hii ni Inner Engineering. We treat inside so that we can manage the outside. May God bless you. Kanyagatwende.